Mkoko, hongera kwa mchezo wa leo, lakini pia hongera kwa hatrick yako ya kwanza katika ligi kuu ya NBC.
Asante sana, nashukuru.
Tuambie labda mchezo ulikuwaje, lakini pia nini siri ya wewe kuwa bora sana kwenye mchezo huu wa leo?
Mchezo ulikuwa mgumu, tupo ugenini. Siri ya mafanikio ya kufanya vizuri ni kupambana, kuhakikisha kwamba tunafuata maelekezo ya mwalimu, na tunashukuru Mungu kwamba tumejitahidi, tumepambana, tumepata pointi 3.
Umetimiza idadi ya magoli 4 sasa. Kama mshambuliaji, nini malengo yako katika ligi kuu ya NBC?
Malengo yangu ni kuhakikisha napambana kila siku ili kusaidia timu yangu. Naamini nikifanya hivyo na mimi nitaweza kupata magoli zaidi ya haya ambayo nimefunga sasa hivi.
Mbio za ushambuliaji unazionaje ikiwa anayeongoza na magoli 15 Fiston Kalala Mayele kutoka Yanga Sports Club?
Mbio zipo mbali, naweza kusema zipo mbali, ila huwezi jua. Tunapambana kuhakikisha tunasaidia timu, tukipambana tunapata magoli ambayo na mimi nitapofika ndio ambapo nguvu zangu ambazo zitakuwa zimeishia.
Mara nyingi Mwalimu Dennis Kitambi anazungumza nini na wewe ili hata unapoingia kwenye mchezo unakuwa bora?
Ananiambia kwamba nipambane, nafasi uwezo ninao, naweza kuisaidia timu, kwa hiyo na mimi nafuata maelekezo yake. Nashukuru Mungu naweza kusaidia timu yangu.
Mkoko, umekuwa kama mbadala sasa wa Laurent Lusajo kwenye kikosi cha Namungo, umekuwa sehemu ya kikosi cha kwanza kadiri siku zinavyozidi kwenda. Nini siri ya hiki ndani ya kikosi cha Mwalimu Dennis Kitambi lakini Namungo kwa ujumla?
Naamini ni muda. Alicheza Lusajo akawa anatusaidia, anafunga, amepata majeraha, nimepewa nafasi mimi, namshukuru Mungu nimeitumia. Nimesaidia timu yangu alhamdulillah.
Siku ya leo uliamini kama utapiga hat-trick?
Inatokea mpira, kila chochote kinaweza kutokea, napambana, nashukuru Mungu na nimeweza kupata hat-trick.
Lakini pia ilikuwa ni magoli ya namna gani kwako ikiwa ni mara yako ya kwanza kufunga hatrick katika ligi kuu ya NBC?
Ni special, naweza kusema ni special kwa sababu ni hat-trick yangu ya mwanzo katika NBC Premier League.
Katika yale matatu lipi lilikuwa goli bora sana?
La mwisho.
Kwa nini?
Kwa sababu limetoa pressure ya timu na imehakikisha kwamba tumepata pointi 3.
Hongera na kila la heri.
Asante. Naahidi kwamba kupambana ili kuhakikisha tunaifikisha timu malengo timu yetu.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wao wanatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.